وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحديث الرابع والعشرون، hadithi ya 24. Hii ni majlisi ya pili katika mwendelezo wa tafsiri au sherehe ya hadithi hii, na leo tunataraji insha Allah taala kumalizia sehemu iliyobaki katika kuisherehesha hadithi hii, lakini walau kwa haraka haraka tuisome tena ili tuanzie pale ambapo tuliishia kwenye majlisi iliyotangulia. An Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. Tumesema hadithi hii ya ibadi, neno ya ibadi limekaririwa takriban mara 10, na kwenye majlisi iliyopita tulisherehesha mpaka kwenye mara ya tatu. Niarudie tena kwa mukhtasari kutafsiri yale ambayo tuliyazungumza juma lililopita. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, sina sifa ya kudhulumu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya dhulma baina yenu kuwa ni jambo la haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Tumemaliza sherehe ya kipengele hiko. Ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaitu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu nyote mmepotea ila yule ninaye muongoa na kumuongoza, basi nitakeni uongofu nami nitakuongoeni. Hili pia tumelisherehesha. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum, enyi waja wangu nyote mna njaa ila yule nitakayemlisha, nitakeni mimi chakula nami nitakulisheni. Tulikomea hapo. Kwa hiyo leo tunaanza kwenye ya ibadi ya nne katika hadithi hii. Ya ibadi, enyi waja wangu. Waqad dhakarna anna hadha at-takrar, tumeeleza kwamba kukaririwa wito huu kunaonyesha rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, wa annahu la yuridu lahum illa alkhair, fasayyidu la yuridu li'abdihi illa alkhair. Kwa hiyo Allah anaendelea kutuita ya ibadi, ya ibadi, enyi waja wangu, kuonyesha kwamba haya anayotuelekeza ni mambo ambayo yana khairi kwetu, yaudu alaina bin naf'i wal khairi alwafir. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum arin, nyote nyinyi mko uchi, hamna mavazi, Illa man kasautu, isipokuwa yule ambaye nitamvisha vazi. Fastaksuni aksukum, hivyo nitakeni mie mavazi nami nitakuvisheni. Kipengele hiki kinaonyesha kwamba fadhila zote zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata mavazi tunayoyavaa inawezekana tunaona tumenunua kwa pesa zetu, tumepambana kwa juhudi zetu, lakini aliyetuvisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepata uwezo wa kununua kile ambacho au wa kuvaa kile ambacho tumevaa kwa fadhila na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa illa, kama tunavyotambua katika uhalisia, kila mmoja wetu wakati anazaliwa, anazaliwa akiwa hana mavazi, na siku ya Kiyama kila mmoja wetu atafufuliwa akiwa hana mavazi. Yuhsharu nnas yawma alqiyamati hufatan uratan ghurla, watu watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa hawana viatu, wakiwa hawana nguo, lakini pia wakiwa hawajatairiwa. Kwa hiyo Allah ametuleta duniani tukiwa hatuna mavazi, na atatufufua siku ya Kiyama vile vile tukiwa hatuna mavazi. Lakini hapa duniani, katika maisha ya duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya kwamba katika ustaarabu wa binadamu ni lazima vile vile ajistiri uchi wake, lakini aliyotupa hiyo stara ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno yanaweza yakafasiriwa kwa namna nyingi. Ya ibadi kullukum ar illa man kasautu fastaksuni aksukum. Tafsiri ya kwanza kama tulivyotangulia kueleza kwamba, au maana ya kwanza ambayo tunaipata hapa, mavazi tunayoyavaa ni neema tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kamkirimu mwanadamu akampa neema ya mavazi tofauti na wanyama wengine ambao hawana stara, hawana mavazi, kama alivyo mwanadamu ana stara iliyokamilika, na stara hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa kupitia mavazi ambayo anayavaa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonyesha umuhimu wa hii stara ya mavazi kwa mwanadamu, akayaita mavazi kuwa ni mapambo. Mavazi yanaitwa azina, mapambo. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu kila mnapokwenda kuswali. Ndio maana katika masharti ya kusihi kwa swala ni pamoja na satrul aura. Kwa hiyo Allah ametupa neema hii ya mavazi ambayo inatoka kwake. Miongoni mwa hikma ni kuonyesha fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa huyu mwanadamu. Walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumemkirimu mwanadamu. Katika yale ambayo mwanadamu amekirimiwa kwayo ni pamoja na kupewa neema ya mavazi. Sasa yule ambaye ataikataa neema hii atakuwa amejifananisha na wale ambao wamenyimwa neema hii ambao ni wanyama. Ndio maana mwanadamu atakuwa hana kheri kama ataacha kuitumia neema ya mavazi, aende uchi, atembee bila ya nguo kama vile wanavyotembea wanyama. Bali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameifanya hii ni moja katika sababu za kulaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah amekupa akili akakuamrisha ujistiri, utumie mavazi, lakini wewe unatembea bila ya mavazi kuonyesha maungo yako ambayo ni haramu maungo hayo kuonekana. Basi kwa kufanya hivi ni kama vile unakaidi neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah akaweka adhabu kali kwa wale ambao wanatakiwa wajistiri lakini wanatembea bila stara, wakiwemo vile vile wanawake. Anasema alayhi salatu wassalam, sinfani minan nas lam arahuma qat, kuna aina mbili ya watu bado sijawaona, kwa kuwa hawajadhihiri lakini watakuja kudhihiri. Kundi moja kati ya hayo makundi mawili akasema, wanisaun kasiyatun ariyat mumilat mailat ruusuhunna kaasnimati albukhti almaila la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirat kadha wa kadha. Kundi la pili katika wale ambao wataingia motoni, watapata laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wanawake ambao wamevaa lakini bado wangali uchi, labda nguo walizovaa zinawabana au hata kama haziwabani lakini zinaonya. Allah ametupa neema ya libas. Sasa huyu ambaye kaitupa neema hii anamchokoza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wakatajwa hawa wanawake wamevaa lakini bado angali uchi, mumilatun mailat, wanawafanya wanaume wawatazame jinsi wanavyotembea, lakini vile vile wanapotembea wanatingishika tingishika ama wanaitingisha maungo yao ili kuvutia macho ya wanaume kwao. Kwa hiyo katika maana ambazo tunazipata kwenye hiki kipengele ni kutambua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanadamu pale alipowaelekeza wastiri nyuchi zao kwa kutumia mavazi. Lakini tunatambua kuwa ni neema kivipi? Kwa sababu hili linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mavazi kwa mwanadamu ni neema miongoni mwa neema zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akatuelekeza tuitumie neema hiyo vilivyo. Lakini maana ya pili ambayo tunajifunza kwenye hiki kipengele ni kwamba mwanadamu hata katika yale ambayo kwako unayaona ni mambo ya kawaida unayo, madamu ni mambo ya kheri, basi tambua kwamba ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maisha tunaishi mpaka neema tunasahau kuwa ni neema, tunaona ni vitu vya kawaida. Na ukishafikia hatua hii umefikia hatua mbaya. Yaani ukishafikia hatua neema umeizoea, unaona ndiyo maisha yako ya kawaida na una haki kuwa hivyo, kinachofuatia ni kusahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwa kuwa mavazi katika mtazamo wetu ni kitu cha kawaida. Inawezekana ukavaa wala usione kwamba uko kwenye neema. Labda unapokula utasema alhamdulillah, au unapofanya jambo fulani ambalo si la kawaida, au unapopata jambo fulani ambalo si la kawaida, unaweza ukasema alhamdulillah. Lakini hata yale ambayo unayaona ya kawaida uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hayo pia ni sehemu katika neema, unatakiwa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuna dua ya kuvaa nguo, ikiwemo vile vile nguo mpya. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenivisha hii nguo, kuonyesha hii neema ya nguo inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana umechakarika mwenyewe, umepata hiyo pesa, umechagua nguo mwenyewe dukani ulikonunua, lakini mwisho wa siku ni lazima ukiri kwamba wewe kupata kipande cha kitambara ukajistiri uchi wako ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo dunia inaishi katika kipindi ambacho watu wanapelekwa kwenye unyama min ghairi an yash'uru, bila ya kujua. Kwenye nafasi fulani ukiwa nayo, alafu una aina fulani ya mavazi ya heshima katika dini, watu wanashangaa umefikaje fikaje. Wanahisi kama vile hii nafasi ni ya watu wanaotembea uchi. Yaani aonekane mtu kavaa kanzu yake vizuri na kofia yake vizuri, alafu yuko kwenye ofisi fulani Yeye ndo mtumishi kwenye hiyo ofisi. Watu wanaweza kashangaa, ni watu wa sampuli pia mnaweza mkawaga katika hizi nafasi? Sababu watu washazoea kwamba anayekaa nafasi hii ni mtu ambaye mavazi yake hayana adabu, hata kama yataitwa kwa ni mavazi yenye adabu. Twende upande wa kina mama. Leo mwanamama ambaye anajistiri stara iliyokamilika, akiwa na nafasi fulani katika jamii, watu wanashangaa, hii ni kwa stara hii umefikaje hapa? Wote tunawaona wamefika ngazi hii ni watu ambao hawavai mavazi ya namna hii. Kwa hiyo dunia kama vile imeeleweshwa kwamba kutembea nusu uchi ndiyo maendeleo na ndiyo utu. Hapana, huu ni unyama. Sababu sisi kama wanadamu Allah katupa neema ya mavazi na anataka tuitumie neema hii katika kustiri aibu zetu. Ndio maana mmoja anasema lau ingelikuwa kutembea uchi ndiyo maendeleo, basi wanyama wangekuwa wameendelea zaidi kuliko binadamu. Kinyume chake ni kwamba maendeleo na utu na uungwana na binadamu ni mtu kustiri kile ambacho anatakiwa akistiri. Kwa hiyo kwa nafasi hii vile vile, hebu tuwanasihi dada zetu, mama zetu, shangazi zetu kwamba wasitekwe na wimbi la maisha ya kisasa. Leo mwanamke wa Kiislamu kutembea akiwa kavaa suruali tu baadhi ya maeneo ni kitu cha kawaida.
Na hii inakuja sasa katika jamii yetu, katika mitaa yetu. Kavaa suruali, kavaa huku juu kitopu kidogo, kafinika tu kamtandio, basi anaonekana Muislamu tena mwenye msimamo mkali. Mzee ananiongezea, suruali yenyewe imepasuka pia, suruali yenyewe imebana, alafu pia ina kiraka. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum arin, nyote mko uchi, illa man kasautuhu, isipokuwa yule ambaye nitamvisha. Fastaksuni aksukum, basi niombeni mavazi nami nitakuvisheni. Ya ibadi, tunasonga mbele. Enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari, hakika nyinyi mnaingia katika makosa usiku kwa mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, hivyo nitakeni msamaha nami nitawasamehe. Ya ibadi ya ngapi? Ya tano eh? Tayib. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari, hakika nyinyi mnakosea usiku kwa mchana. Hii ni habari, siyo amri. Allah ameeleza katika maneno haya uhalisia wetu, kama ilivyokuja katika hadithi, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun, au kama qala, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, ni mwenye kuteleza, lakini bora katika wale wanaokosea ni wale ambao wakikosea wanatubia, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anatuelezea kile ambacho tunaishi nacho, na hii haina maana kwamba unapokosea mchana ni lazima ukosee usiku. Lakini katika uhalisia, ambaye hajateleza mchana inawezekana akateleza usiku, na sio lazima kila siku madamu kuna usiku na mchana uteleze, lakini katika maisha yako kuteleza kupo, kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala kupo, na hivi ndivyo alivyoumbwa mwanadamu, ila wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawalinda na makosa, ambao ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wamelindwa na makosa hasa katika mambo yanayohusiana na wahi waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatusimulia kwa kusema, law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa la ata bi aqwamin yudhnibuna fayastaghfiruna fayaghfir Allahu lahum, leo nyinyi mngekuwa hamfanyi madhambi, basi Allah ingekuondoeni akaleta watu wengine ambao wanafanya madhambi, wakishafanya madhambi wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mno kuombwa maghfira. Allah anapenda sana kuombwa msamaha. Ndiyo maana ilikuwa desturi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila siku anamuomba Allah maghfira zaidi ya mara 100. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, zaidi ya mara 100, pamoja na kuwa ameshasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Lakini kwenye astaghfirullah, pamoja na kuwa unaomba maghfira, lakini ndani yake kuna dhikr, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari, hakika nyinyi mnakosea usiku kwa mchana. Na imekuja katika hadithi nyingine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango ya tauba usiku ili atubie kwake yule aliyekosea mchana, na anafungua milango ya tauba mchana ili atubie kwake yule aliyekosea usiku. Ukichanganya haya na hiki kilichopo kwenye hadithi ni kwamba kama ambavyo mchana mtu unaweza kukosea, lakini pia mchana unaweza kutubia. Kama ambavyo usiku unaweza kukosea, lakini pia usiku unaweza kutubia. Ina maana ndani ya masaa 24 kama ambavyo unaweza kuteleza, ndani ya masaa 24 vile vile unaweza kutubia, wala hakuna haja kusubiri wakati maalum kwamba madamu huku kumesemwa Allah anafungua milango usiku ili watubie waliokosea mchana, kwa hiyo mimi niliokosea asubuhi situbii mpaka jua lizame. Hapana. Au mimi niliokosea usiku situbii mpaka asubuhi iingie. Hapana.
Asubuhi au mchana ni muda wa kusamehewa, kama ambavyo usiku ni muda wa kusamehewa kwa yule ambaye ataomba maghfira. Hii ni kuonyesha kwamba mlango wa tauba uko wazi muda wowote. Mlango wa tauba uko wazi muda wowote. Bal yule ambaye atatubia tauba ambayo inakubalika ni yule ambaye hatachelewesha kutubia baada ya kuwa ameingia katika makosa. Innama at-taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Tauba ya kweli kwa wale wanaomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ni yule aliyefanya makosa kwa ujinga, lakini baada ya kubaini kuwa amekosea akafanya haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapokosea asubuhi ukabaini kwamba nilichokifanya si cha sawa, usisubiri usiku, tubia asubuhi hiyo hiyo. Unapokosea usiku ukabaini kwamba nimekosea, usiku huo huo tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii haina maana kwamba anayekosea asubuhi asubiri usiku ndio atubie, anayekosea usiku asubiri mchana ndio atubie. Hapana, bali maana yake ni kwamba usiku na mchana mlango wa tauba uko wazi, na anayeteleza anatakiwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala muda wowote. Innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari, hakika nyinyi mnaingia katika makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, lakini mimi muumba wenu huwa nasamehe madhambi yote. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Haya ni madhambi yote kwa maana ya yote, yawe makubwa Allah anayasamehe, yawe madogo Allah anayasamehe. Lakini wanachuoni wametubainishia kwa mujibu wa dalili masharti ya kusamehewa dhambi pale utakapoamua kutubia. Kosa lako inawezekana lina mahusiano na binadamu mwenzako, au inawezekana likawa halina mahusiano na binadamu mwenzako. Kosa linapokuwa lina mahusiano, masharti yake yameongezeka kidogo, tofauti na kosa ambalo halina mahusiano na binadamu mwenzako. Kinachoongezeka nini? Kosa linapokuwa linamhusu mwenzako, ina maana umemkosea Allah, lakini kwenye lile kosa kuna binadamu kashiriki, umemkosea naye. Hapa ni lazima vile vile ujitakase kwa huyu mwenzako uliyemkosea. Tujalie umeiba. Kuiba ni haramu, umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kaingia binadamu kwa sababu umechukua haki ya mtu, au tutumie lugha pana zaidi, umedhulumu. Tusende kwenye kuiba, umedhulumu. Dhulma ni haram, inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Kwa hiyo umemkosea Allah kwa kufanya alichokiharamisha, lakini vile vile umenyang'anya haki ya mtu. Kwa hiyo ina maana ili tauba yako ikamilike, lazima ujisafishe kwa huyu uliyemkosea, na ujisafishe vile vile kwa muumba wako Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanachuoni wanaongeza sharti nyingine, wanasema raddul madhlama ila sahibiha, urudishe kile ulichodhulumu kwa yule uliyemdhulumu. Kwa hiyo tunaposoma wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote, tuelewe kipengele hiki. Kama ni baina yako na muumba wako, muombe msamaha. Kama baina yako na muumba wako lakini kuna haki ya mtu, muombe msamaha Allah. Lakini ili tauba yako iwe imekamilika, ni lazima urudishe kile ulichokidhulumu kwa mwenye haki yake. Fastaghfiruni, hivyo basi nitakeni mimi maghfira, aghfir lakum, na mimi nitawasamehe. Yani ukiangalia utaratibu wa Allah kwa hakika ni utaratibu uliokamilika, haupo katika maisha ya binadamu. Hivi ni sheria gani iliyotungwa ikaweka wepesi namna hii nchi yoyote? Kwamba jamani, raia wetu tunajua nyinyi mnakosea, kwa hiyo mmoja wenu anapokosea tuombe tu radhi, tutamsamehe. Bali sheria za kibinadamu au kanuni za kibinadamu hazitambui kwamba ulikuwa hujui wakati unakosea.
Sheria hazina hicho kipengele kwamba jamani, nilikuwa sijui kwamba hili kosa ndo ujue sasa hivi na ndio tunakuadhibu muda huu. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kile ambacho umefanya ukiwa hujui kwamba ni kosa, hujatubia, Allah anakuacha. Na kile ambacho umefanya ukijua kuwa ni kosa, unatubia kwa Allah, Allah anakupokea na anakusamehe. Hii inaonyesha jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyowahurumia waja wake na anavyowatakia kheri waja wake. Katuumba katika maumbile ya kumkosea, lakini katufungulia mlango wa tauba muda wowote. Dhambi ya aina yoyote unapotubia kwa Allah, Allah anasamehe. Allah hana nongwa kwamba wewe hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tano au mara ya 10 sikusamehe. Hapana, Allah anasamehe. Sisi wanadamu tunanongwa bana. Utanikosea leo, utaniomba radhi, nitakusamehe, lakini kesho nitakupa msemo kwamba kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Ijapokuwa lile kosa la kwanza nilishasamehe, lakini ukirudia lile lile nitakukumbusha kwamba unakumbuka ulikosea hili nikakusamehe, kwa leo umerudia tena, hii ya leo sikuachi. Ilikuwa kuna haja gani unikumbushe ile ambayo umenisamehe? Tulitakiwa tuanzie hapa. Lakini hivi binadamu ndivyo tulivyo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa huwa al-ghafurul wadud, wa huwa al-ghafur al-wadud. Yani hebu tuifikirie vizuri hii aya. Al-Ghafur ni yule ambaye anasamehe, mwingi wa msamaha. Al-Wadud, mwenye upendo kwa wale wanaowasamehe, kwa waja wake. Yani Allah unamkosea, anakusamehe alafu anakupenda. Binadamu ukimkosea anaweza kukusamehe, lakini kama alikuwa anakupenda yale mapenzi yanapungua. Alis kadhalika atakusamehe kweli. Bana Maulidi, kumradhi bana, nimekutukana, nisamehe, yaishe. Atakwambia nimekusamehe. Lakini kukurudishia muamala kama ule wa mwanzo, hata kama akakusamehe kidogo, kibinadamu huwa inakataa mara nyingi, Mtachekeana kidogo hivi na hivi, lakini mkionana tu kuna vitu huwa vinakuja, mshenzi alimtukana huyu. Hata kama ushamsamehe, lakini kuna switch kidogo huku ina on. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-ghafuru al-wadud. Allah anakusamehe alafu anakupenda madamu umeamua kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfiruni au fastaghfiruni aghfir lakum, nitakeni msamaha nami nitawasamehe. Mfano wa haya maneno ni faraja kwa wale ambao wameteleza kwa makosa ya aina mbalimbali. Waamini kwamba hakuna dhambi isiyosameheka mbele ya tauba. Unapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, hakuna dhambi ambayo Allah haisamehi abadan katan. Ijapokuwa ukirudi kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba Allah hasamehi dhambi ya ushirikina. Mlango huu wa kusamehe dhambi ya ushirikina unafungwa pale ambapo mtu atakufa akiwa bado mshirikina. Lakini kama atatubia akiwa bado yungali hai duniani, Allah anasamehe. Kwani wangapi katika masahaba walikuwa washirikina kabla ya kuwa masahaba? Lakini waliposlimu wakaingia katika Uislamu, haya yote yakafutika na haya majina mabaya yakaondoka. Tunapowataja mpaka leo, radhiallahu ta'ala anhum, radhiallahu anhum waradu anhu. Kwa hiyo hapa Allah anawalingania ama anawaita waja wake katika kukithirisha kutubia kwake pale ambapo watateleza au watamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeeleza kwamba katika ukamilifu wa tauba ni kuharakishwa tauba pale mkoseaji atakapobaini kwamba amekosea, kwa sababu katika madhara ya kuchelewesha tauba ni muda wa tauba kutokufika. Yaani ukisema nitatubia kesho, inawezekana hiyo kesho isifike. Kwa maana gani? Kwa maana mbili. Hiyo kesho isifike, wewe usijaliwe kufika kesho, au kesho ifike lakini kesho yako ya tauba ikawa bado haijafika. Kwamba nitatubia kesho, kesho kweli inafika, unasogeza kesho tena, kesho tena, kesho tena. Sababu kama ambavyo taa huwa zinavuta, maasi vile vile huwa yanavuta. Yani at-ta'atu tajurru ba'daha ba'dha wa kadhalika al-ma'asi tajurru ba'daha ba'dha. Anayefungua mlango wa maasiya Basi atambue maasi yanaendelea kumvuta katika ule mlango. Anayefungua mlango wa taa, taa inaendelea kumvuta katika ule mlango wa taa. Hadhihi sunnatullah, huu ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia jinsi ilivyo, yani mlango wowote wa maasi utakaofungua unakusogeza mbele zaidi, kama ambavyo mlango wowote wa taa utakaofungua unakusogeza mbele zaidi. Utikum mithali, yule ambaye ataamua kuzini, kabla ya zinaa atayafanya mangapi ili afikie kwenye zinaa? Inawezekana akafanya mengi, akaangalia cha haramu, akazungumza cha haramu, tayari ana madhambi kabla hajafika kwenye huo uzinifu. Mpaka anafika kwenye uzinifu, yani tayari ana mizigo mingi huku nyuma ya madhambi, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, al-ainanu tazniyan au al-ainan tazniyan wa zinahuma an-nadhar, macho mawili yanazini na zinaa ya macho mawili ni kutazama. Waludhunani tazniyani wa zinahuma sam'u, masikio yanazini haya na zinaa yake ni kusikiliza. Wakati mnapigana saundi, unasikiliza sauti ya binti wa watu, maneno laini, unaambia sauti yako nyororo, Mashallah, Allah kaumba bana. Wengine mpaka wanakufuru, Allah itakuwa kakuumba saa 6 hajachoka, na Allah hachoki. Unasikiliza maneno ambayo si ya halali, ni ya haramu. Lengo lako ufikie wapi? Kwenye zinaa. Ulimi nao unazini, na zinaa ya ulimi ni kuzungumza. Miguu, mikono inazini, na zinaa ya mikono ni kukamata, kushika. Miguu inazini, na zinaa ya miguu ni kutembea kuifuata ile haramu. Wayusaddiqu dhalika alfarju au yukadhibu, lakini mwisho wa siku tupu ndio ambayo itasadikisha zinaa zote hizi au itakadhibisha. Kwa hiyo inawezekana lengo lako ni zinaa, lakini angalia huku ulikopitia, kiasi ya kwamba hata kama hutafanikiwa tayari kuna mzigo huku umebeba beba. Kwa hiyo madhambi huwa yanavutana. Unaweza ukasema wacha najaribu tu leo alafu nitatubia. Ukijaribu wanogewa, nasema ngoja na kesho nitatubia, kesho kutwa, kesho kutwa nitatubia, mtondo. Inawezekana Allah akakuchukua bila tauba. Na mfano mzuri ni hizi habari za watoto wa Nabiullah Yaqub, Banu Israila, wale waliomfanyia vitimbi mdogo wao Yusuf. Walianza vizuri kwa nia nzuri, walijua tunakosea, lakini wakaweka maazimio pia ya kutubia, kwamba jamani, tunafanya hii dhambi, tukimaliza twatubia. Yani wakati wanapanga dhambi wanapanga na tauba. Uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin, watakunu min ba'dihi qauman salihin. Manake baadaye tutatubia, jamani, hapa kweli twakosea, Kweli twakosea, lakini wanasema tuupige moyo konde, alafu baadaye tutatubia. Walikuja kutubia lini? Baada ya yale maazimio tu, kabla hata kumfanya hicho walichotaka kumfanya Yusuf, wakaingia katika makosa, wakamfuata baba yao, wakaanza kumdanganya ili wafikie kwenye maazimio. Baba, kesho tupe Yusufu tukachunge naye kule, tutamlinda, tutarudi naye salama. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Kumbe lengo lao silo hilo, yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, lengo lao wa inna lahu lamuhlikun. Mzee akawapa Yusuf baada ya wasiwasi mkubwa, wakamfanya hicho walichomfanya huko, walimtumbukiza kwenye kisima. Lakini madamu washafungua mlango wa maasi, waliporudi wakadanganya kwa maneno na kwa vitendo. Wajau abahum ishaan yabkun, wakarudi usiku wanalia. Hawakuwa wanalia, walikuwa wanajiliza. Walikuwa na msiba gani mpaka walie? Walikuwa na furaha, ndio maana wakaja usiku, liyakuna amsha likadhibihim, ili uwe ni muda ambao unafanana kwa kudanganya, maana hakuna taa ili waonekane nyuso. Wakitoa tu sauti za kulia watu wanahisi kuwa wanalia, lakini ilikuwa inawezekana wanatabasamu kwenye sura zao, lakini madamu kuna giza inasikika sauti ya kilio. Wajau abahum ishaan yabkun. Kwa hiyo wakadanganya kwa vitendo kule kuwa wanalia, ile hali hawana msiba.
Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu adh-dhi'bu. Ajiliwa kweli na mbwa mwitu? Hajaliwa. Kwa hiyo uongo ukawa unaendelea mpaka walipokuja kubainika kwamba waongo baadaye, ndio wakamwambia ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Mzee, hapa tumeshaumbuka kwa makosa yote, tunaomba utuombee maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika madhara ya taswif, kuchelewesha tauba, ni kutokuwafikishwa kufanya hiyo tauba yenyewe. Kuna watu hujipa muda kwamba kwa umri huu wacha niendelee kula ujana, kweli ninachokifanya sicho, lakini nikitubia sasa hivi bana nitapata wakati mgumu, kuna vitu vingi nitakosa kuvifanya. Kwa hiyo wacha nipige pige kwanza life, nikishafika kwenye miaka 50, 55 nitatubia. Na wengine ambao wana uwezo wa kuhiji huchelewesha hija kwa makusudi hiyo hiyo, kwamba saizi mimi nina miaka 25, kweli hela ninazo, nikahiji jamani, nije kuitwa alhaji nitakosa vingapi mimi maisha haya? Wacha kwanza nisogeze nile ujana, hata nikienda kuhiji nikirudi kweli niwe nafanana na maisha ya alhaji. Inawezekana ukala hizo unazoziita raha na ukafariki bila ya kuhiji, ukawa umejibebesha mzigo wa lawama. Lakini kinyume chake kama tulivyoeleza, ukifungua au ukiingia katika kheri, kheri hiyo inakuwa ni sababu ya kufunguliwa kheri nyingi kupitia kheri hiyo. Tutaje mfano mmoja tu wa swala. Yule ambaye anaswali, kabla ya kufika kwenye swala kuna mambo atayafanya, na baada ya kumaliza swala kuna mambo atayafanya, na huenda kupitia hiyo swala ikawa ni sababu ya yale mawaidha, tambihi, nasaha fupi fupi, Allah akamjalia kheri, akamfungulia milango mingi zaidi ya kheri. Ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari, enyi waja wangu, hakika nyinyi mnaingia katika makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, nitakeni msamaha nami nitawasamehe. Kwenye kuomba msamaha kuna baadhi ya nyakati zinaitwa nyakati nyeti. Kila muda ni muda wa kuomba msamaha, lakini kuna zile nyakati au kuna zile sehemu ambazo ni sehemu nyeti kuomba msamaha. Hapa tunakusudia zile sehemu ambazo milango imefunguliwa zaidi kwa ajili ya kuomba dua. Ndiyo sehemu nyeti vile vile katika hiyo dua utakayoomba pamoja na kumwomba Allah msamaha. Mfano jauful layl, mwisho wa usiku. Kuna kile kipindi ambacho Allah anateremka mpaka mbingu ya kwanza, alafu anawaita waja wake, enyi waja wangu, ni nani ambaye atanitaka msamaha nimsamehe? Ni nani ambaye ataniita nimuitikie? Ni nani ambaye ataniomba nimpe anachokiomba? Kwa hiyo huu ni muda nyeti katika vipindi vya kuomba msamaha, kwa maana kuomba dua kwa ujumla. Lakini vile vile tunapokuwa ndani ya sala, hususan tunapokuwa katika sijda, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru fihi min ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Mja anakuwa karibu zaidi na Allah anapokuwa kwenye sijida. Basi mnapokuwa hapo kithirisheni kumuomba Allah, kwani ni sahali mno kujibiwa kile ambacho mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile baina kati ya adhana na iqama, kati ya adhana na iqama, baina ya adhana mbili wanasema adhana na iqama, kile kipindi cha kusubiri swala baada al-adhan ni kipindi nyeti, unaweza ukaomba vile vile dua. Lakini vile vile siku ya Ijumaa saa 1 kabla ya kuzama kwa jua ni katika vipindi ambavyo nyeti na milango ya kukubaliwa dua huwa imefunguliwa, na vipindi vingine mbalimbali kama ilivyothibiti kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fastaghfiruni, hivyo nitakeni msamaha, aghfir lakum, nami nitawasamehe. Tusonge mbele. Ya ibadi, maana nia ni kuimaliza hii hadithi leo. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Enyi waja wangu, hakika hamwezi kufikia namna ya kunidhuru mkanidhuru, wala hamwezi kufikia namna ya kuninufaisha mkaninufaisha. Hapa tunachotakiwa kuelewa, kama ambavyo vipengele vinavyokuja pia vitatusaidia, hakuna namna yoyote unaweza kumdhuru Allah kwa lolote, Yani Allah hakomoleki kwamba namkomoa Mungu, kasema nsilewe nalewa, namkomoa. Wajikomoa mwenyewe. Man yashkur fa inna ma yashkuru linafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Anayemshukuru Allah manufaa ya shukrani yatamrudia mwenyewe, na anayemkufuru Allah, Allah hadhuriki. Allah ni ghaniyun, ni mkwasi, hahitaji chochote. Yani ikiwa Allah katuumba wakati hatuhitaji, tunaweza tukafanya nini cha kumnufaisha? Yani tusinge kuwepo Allah hadhuriki. Sote kuanzia baba yetu Adam. Ndio maana hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kuna kipindi kirefu kimepita binadamu hayupo. Na hata wakati Allah anataka kumuumba binadamu, sio kwamba kuna kitu alikuwa amekosa ili akipate amuumbe huyu, hapana. Lakini kwa hikma zake mbalimbali Allah akatuumba sisi wanadamu. Ndio maana malaika walihoji kwa kushangaa, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah, sisi tunakufanyia kila kitu, kwa nini uumbe kiumbe ambacho hiki kitakuja kuleta ufisadi katika ardhi na kitakuja kumwaga damu? Allah akasemaje? Inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwa hiyo Allahu khalaqana min ghairi hajatin ilaina, Allah katuumba wakati ambao hatuhitaji, na Allah hamuhitaji yoyote kama ambavyo hahitaji chochote. Lan tablughu dhurri fatadhurruni, hakuna namna mnaweza mkaifikia au kuifanya ili muweze kumdhuru Allah alafu Allah adhurike, abadan, haiwezekani. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, wala hakuna kitu mtafanya kwa dhumuni la kutaka kumnufaisha Allah alafu Allah akanufaika. Hii ni kuonyesha kwamba ufalme wa Allah ni ufalme uliotukuka. Ufalme wa Allah ni ufalme ambao hauna kifani. Waangalie wafalme wa duniani, wanadhurika hawadhuriki? Wanadhurika. Wengine wanatoka duniani kwa kuuliwa tena na watu wao wa karibu. Wengine wanayumbishwa mpaka wanaachia ngazi na watu wao wa karibu, wanatengenezewa tu ufigisu. Anaona hapa inabidi ning'atuke, anang'atuka. Sio kwa kutaka kwake, watu wamemtengenezea dude. Kama ambavyo wanaweza kunufaishwa kupitia wale ambao wanawazunguka. Lakini ufalme wa Allah ni tofauti kabisa. Ya ibadi, enyi waja wangu. Vipengele vinavyokuja vitasaidia zaidi pia kwenye kubainisha hili. Tusonge mbele. Ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Enyi waja wangu, lau kwamba wa kwanza wenu tangu mwanze kuumbwa huko, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa jinnakum au wa insakum wa jinnakum, na binadamu na majini. Hapa wanaingia viumbe wote, wanyama, kila kitu. Kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, lau wote hao wengelikuwa wacha Mungu, ucha Mungu wa mtu mmoja ambaye ndio mcha Mungu sana, watu wote wakawa hivyo, viumbe wote wakawa hivyo, majini yote yakawa hivyo. Yani watu wote wacha Mungu, majini yote yanamcha Mungu, viumbe wote wanamcha Mungu. Mazada dhalika fi mulki shay'a, Allah anasema hili haliongezi chochote katika ufalme wangu, haliongezi chochote katika ufalme wangu. Yani hamtingishi wala hamtulizi, hamnufaishi wala hamdhuru. Ala, kwa hiyo hakuna faida ya kuwa wacha Mungu. Ipo faida ya kuwa wacha Mungu, lakini faida hiyo ni kwa yule ambaye atakuwa mcha Mungu yeye kama yeye, sio kwamba anayenufaika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana. Kwa hiyo wewe mmoja ukiwa mcha Mungu usijione kwamba unamuongezea Allah kitu ukataka kumtambia. Hapana. Wachilia wewe mmoja, hata nyote nyinyi mkiwa wacha Mungu hakuna ambacho mnaweza kumtambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu wenu haumnufaishi yeye, bali ucha Mungu wenu kama una manufaa wanufaika ni nyinyi wenyewe. Maana ya haya maneno ni kwamba kadiri unavyoendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, endelea kuihurumia nafsi yako, maana huu ucha Mungu wako ni kwa maslahi ya nafsi yako, wala si kwa maslahi ya Allah. Na isifiki wakati mtu kwa kheri anazozifanya, kwa ucha Mungu anaofanya, kwa Mema anayoyafanya, akaona kwa hivi ndivyo mimi mbele ya Allah lazima tunitoboe. Au ucha Mungu wako hauna thamani mbele ya Allah. Allah anapenda wacha Mungu, Allah anapenda wacha Mungu, lakini ucha Mungu wako hauna thamani mbele ya Allah ili umuongezee Allah kitu. Ndicho ninachomaanisha. Ucha Mungu wako hauna thamani mbele ya Allah ili umuongezee Allah kitu, hapana. Utakuwa na thamani ya kukuongezea kitu wewe mwenyewe. Basi ikiwa hivi ndivyo, maana yake Allah ni wa ajabu sana. Tuwe wema tutakavyokuwa, yeye hanufaiki na chochote. Naam, hanufaiki. Lakini hapa katika ulimwengu, mfalme akiwa na waraia wake wakiwa wema kwake, watiifu, ananufaika. Maana yake ataishi kwa amani, hakuna ambaye atamsumbua. Lakini inaweza fika wakati wakamtawalisha milele mpaka maisha yake yamalizike. Na kinyume chake, wanapokuwa wakorofi itampa wakati mgumu. Lakini kwa Allah hapana. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum, lau kwamba wa kwanza wenu na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, wanadamu miongoni mwenu na majini, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, watakuwa waovu kama alivyo yule ambaye ni muovu zaidi miongoni mwenu, watu wote wakawa hivyo. Ma naqasa dhalika min mulki shay'a, hilo halipunguzi chochote katika ufalme wangu. Ina maana anayeamua kufanya uovu basi aamini kwamba anachokidhuru ni nafsi yake. Allah hamdhuru kwa lolote kabisa. Watu inafika wakati wanasema wanataka wayakomoe maasiya, kwamba leo nalewa mpaka pombe initambue. Utajitambua wewe mwenyewe na cha mtema kuni utakiona. Kwa hiyo vipengele hivi viwili, cha mcha Mungu zaidi na cha muovu zaidi, vyote vinaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukirudi kwenye kile kipengele cha nyuma, hakuna khairi ambayo tutaifanya ikamnufaisha, hakuna shari ambayo tutaifanya Allah ikamdhuru. Ufalme wake ni zaidi ya vile ambavyo tunafikiria. Ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, lau kwamba wa kwanza wenu na wa mwisho wenu, binadamu kati yenu na majini miongoni mwenu, qamu fi sa'idin wahidin, watasimama sehemu moja kwenye ardhi moja wote. Fasaluni, wakaniomba. Faataitu kulla wahidin mas'alata, alafu kila mmoja nikampa kile alichokiomba. Ma naqasa dhalika mimma indi, utoaji huo nitakaotoa hautapunguza vile vilivyopo kwangu, illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra, isipokuwa kama vile sindano inavyopunguza maji ikitumbukizwa baharini. Manake hapapungui kitu. Lakini Allah hajasema hapapungui kitu, katupigia mfano ili tujiongeze wenyewe tupate hilo jibu kwamba hapapungui kitu. Nakirudia tena kipengele, ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, lau wa kwanza wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na wanadamu kati yenu, wa jinnakum, na majini, qamu fi sa'idin wahidin, watasimama kwenye ardhi moja. Nini kimewasimamisha? Fasaluni, wakaniomba. Kila mmoja ana lake, anayeomba gari, anayeomba utajiri, anayeomba ufalme wa kupewa Tanzania nzima iwe yake yake mwenyewe, atembea anapotaka. Faataitu kulla wahidin mas'alata, nikampa kila mmoja alichokiomba. Ma naqasa dhalika mimma indi, hapunguzi ama hakitapungua katika yale ninayoyamiliki, illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra, isipokuwa kama ambavyo sindano hupunguza maji ya bahari ikichovywa kwenye bahari alafu ikatolewa. Yani hapa kuna mambo mingi ya kujifunza. Jambo la kwanza ni uwezo mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uwezo wake haufanani na yoyote katika viumbe vyake. Hawa watu au hawa viumbe, picha tunayoelezewa, wamekutana sehemu moja, wamekutana sehemu moja, alafu wote wakaomba kwa wakati mmoja. Allah atawasikia Na anaweza kumpa kila mmoja alichokiomba. Ina maana usikivu wake Allah subhanahu wa ta'ala ni wa ajabu. Sasa hivi nazungumza mimi, mnanisikia na mnanielewa. Sauti zinazopita huku nje, hata wakipita watu wanazungumza hapo, mtasikia zile sauti, lakini hamtaelewa, itakuwa ni kelele. Wao inawezekana wapige kelele wanazungumza, lakini sikio lako linatafsiri kwamba hizo ni kelele, sababu hazikuhusu wala hujaamua kuzisikiliza. Kama ambavyo sisi tunazungumza na yule ambaye kuna jambo limemshughulisha huko nje, hizi anaziita kelele, hazielewi, anasikia tu fujo fujo hivi. Lakini kama atatoka kule atupe sikio, sasa ataelewa kile ambacho tunasema, na haya mazungumzo kwake hayatakuwa kelele. Lau nyote hapa kila mmoja aanze kusema, au tutoe nafasi ya maswali, alafu kila mmoja aulize wakati huo huo, hakuna ambaye nitamuelewa kwa kweli. Otherwise ni wapuuze waliobaki, nimsikilize huyu mmoja. Ina maana mmoja ndiye ambaye nitamuelewa, nyinyi wengine nitazingatia mlikuwa mnapiga kelele. Lakini kwa Allah hapana, watu wote waseme wakati mmoja, kila mtu kwa lugha yake, na kuonyesha kwamba atawaelewa kila mmoja, atampa alichoomba. Wewe wataka gari, utapewa gari. Mwenzako hapo hapo kaomba spare fulani, atapewa hiyo spare. Huyu kaomba hiki, atapewa hiki. Huyu kaomba hiki, atapewa hiki, kwa lugha tofauti. Hii ni kuonyesha ukubwa wa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili inaonyesha vile vile ukubwa wa hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala, haiumbishwi. Yaani jamani, hii idadi iliyotajwa hapa ni kubwa, wa kwanza wenu na wa mwisho wenu wote, majini na wanadamu wote watakutana sehemu moja, kila mmoja aombe chake, Allah atampa. Alafu hiyo haitingishi chochote katika hazina ya Allah, chochote. Yaani leo nchi mfano zinaendeshwa kwa bajeti kubwa, lakini asilimia kubwa inatoka kwenye mifuko ya raia. Inatokaje hizi shilingi kumi kumi tu, shilingi mia mia? Watu wanajadili sasa hivi mafuta yamepanda shilingi 100. Shilingi 100 ukiitazama mbona ndogo, shilingi 100 ndogo. Lakini hesabu iliyopigwa, hao watu watakaonunua mafuta labda katika kila lita wakichangia shilingi 100 ni a lot of money, na nchi itakwenda. Kuna watu wanakula mishahara mizuri kupitia hizi mia mia, watu wanaishi maisha mazuri kupitia hizi mia mia. Kwa hiyo hata kidogo, lakini kinapofanywa na wengi kinakuwa kingi. Sasa hapa Allah hazungumzii kidogo, anazungumzia chochote. Yani ombeni chochote mtakachoomba. Hata kama kila mmoja ataomba amilikishwe Tanzania, alafu kila mmoja akapewa Tanzania yake, Allah hapungukiwi na chochote. Lakini kwetu sisi binadamu, hebu ilete hii picha, mtu awe tajiri atakavyokuwa, lakini afuatwe pap na watu 1000, kila mmoja ana shida yake. Hata kama kila mmoja anaomba buku tu, shingapi inakuwa wakiwa watu 1000? Kila mmoja anaomba 1000, hao tayari watakuwa kero. Inawezekana leo akaweza kuwapa, lakini kesho atawakimbia. Kwa Allah haiko hivyo. Allah hazina zake zimejaa na hakuna kitu kinaweza kutingisha hizo hazina. Wanataja habari moja kwamba kuna bwana mmoja alienda kwa Muawiya ibn Abi Sufyan, akamwambia, ya amira almu'minin, as'aluka birrahimi alladhi bainaka wa baini wa bainak illa wasaltani, na kuomba unisaidie kwa heshima ya kizazi kilichopo baina yangu mimi na wewe, na jambo nisaidie. Na Waarabu walikuwa wanaombana kupitia kizazi, kwamba as'aluka birrahim, na kuomba kwa kizazi, yani nijali kama ndugu yako, ndio maana yake. Muawiya akamuuliza, wa marrahimu alladhi yajma'uni bika, mimi na wewe tuna kizazi gani ambacho kinatukusanya? Wewe mtoto wa mjomba wangu, labda wa shangazi yangu. Yule bwana akamwambia, kipo kizazi kinachotukusanya mimi na wewe ni Adam na Hawa. Sote sisi watoto wa Adam na Hawa. Kwa hiyo tumeunganishwa, hatujaunganishwa? Muawiya akamwambia, safi sana, hicho kizazi ni madhubuti, maana sote sisi asili yetu ni huko kwa Adam na Hawa. Sio mbaya, nitakusaidia. Akaandika kimemo kwenda kwa waziri wa fedha. Yule bwana bila kujua kuna nini kwenye kile kimemo, akaambiwa nenda kule hazina ukachukue haki yako, sababu wewe ni ndugu yangu. Kafurahi mashallah. Kufika hazina akapewa dirhamu hii.
Dirham moja, hela ndogo sana. Dirham moja kama vile kapewa shilingi 500. Yaani kiongozi wa nchi anakutuma uende hazina alafu unakwenda kupewa jero. Yule bwana akamwambia, wacha utani, mfalme hawezi kuniandikia hiki kitu. Hebu hii hela ibaki hapa, ngoja mimi nirudi nikahakiki kule. Itakuwa kuna sifuri sifuri kazi acha hapa. Akarudi kwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Eh bana, nimekwenda kuja nimepewa jero. Ndo dirham tunasema. Nimepewa jero, ndo ulivyoandika jero kweli? Au kuna sehemu umeteleza? Akamwambia ni jero kweli. Maana hiki kizazi ulichokitaja lau ningekuwa nakiunganisha tangu mwanzo, hiyo hazina ingekuwa haina kitu. Maana ningetakiwa nimpe kila mtu kwa sababu sote sisi ndugu. Ingekuwa nakiunganisha kweli hicho kizazi pasingebaki kitu. Na huu ndio uhalisia katika maisha ya kibinadamu. Lakini Allah anatuambia nyote nyinyi, sio dirham moja, nyote nyinyi, sio walio hai tangu zama hizo, kiumbe wa kwanza mpaka kiumbe wa mwisho, tutakutana sehemu moja, kila mmoja amuombe Allah anachotaka, haipunguzi chochote katika hazina za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye Allah. Kwa nini tusimuombe? Utajiri wake hautingishiki, utajiri wake hauathiriwi na wingi wa kutoa, tofauti na utajiri wa binadamu. Binadamu anaogopa kutoa, maana anahisi nitapungukiwa, lakini Allah anapenda kutoa, na anapotoa hakuna chochote ambacho kinapungua katika hazina yake. Ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha, kwa uhakika habari jinsi ilivyo mnayoyafanya ni matendo yenu. Uhsiha, mimi nayadhibiti, lakum, kwa ajili yenu, thumma uwaffikum iyyaha, kisha nitakuja kuwapa malipo yaliyokamilika juu ya hayo mlioyatenda. Faman wajada khaira, atakayepata malipo mazuri, falyahmadillah, amhimidi Allah. Waman wajada ghaira dhalika, atakayepata kinyume na hapo katika malipo yake, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Hapa tunajifunza takriban mambo matatu kati ya mambo mengi. Jambo la kwanza ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatumia ushahidi katika kuhukumu, pamoja na kuwa hahitaji ushahidi. Allah anatumia ushahidi katika kuhukumu pamoja na kuwa hahitaji ushahidi. Ushahidi kivipi? Anasema matendo yenu haya na watunzia. Allah anatunzaje matendo? Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kuna malaika wanaandika amali zetu. Allah anatuona, lakini katuwekea malaika wanaandika, kwa sababu wanasema hakimu hawi shahidi na shahidi hawi hakimu. Kilipelekwa ama lilipelekwa shtaka nafikiri kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Kuna jambo lilitokea mbele ya macho yake, aliliona mbele ya macho yake. Kadhia ile ilipoletwa na mlalamikaji, yeye akawa ndio kadhi wa kuhukumu. Umar ibn al-Khattab akamwambia, lete ushahidi juu ya hili shtaka lako kwamba fulani kanifanya hivi, na yeye aliona kile kilichokuwa kinafanyika, lakini sasa hivi amekaa kwenye kiti cha kadhi. Akamwambia lete ushahidi, lianna albayina ala almudda'i, yule anayekuja na madai ndiye anayeleta ushahidi. Leo watu wote wanapeleka mashahidi. Mshtaki mashahidi, mshtakiwa pia anapeleka mashahidi. Yaani upeleke mashahidi kwamba hujafanya. Hata kiakili ilitakiwa huyu anayeshtaki kwamba fulani kanifanyia kitu fulani ndo apeleke mashahidi, tofauti na wewe nani kamuona. Lakini leo utafute mashahidi kwamba jamani, si ndio sijafanya eh? Kweli hajafanya, sijui inakuwaga hivyo, lakini takriban kama hivyo. Kama sio mashahidi basi ni wakili. Wewe uliyeshtakiwa eti utafute mtu pia wa kukutetea ambaye hakuwepo wakati tukio, wewe ndio utamuelezea, lakini yeye atakuwa ndo master. Allahu alam. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba Allah anaendesha mambo kupitia ushahidi, ijapokuwa hahitaji ushahidi.
Tukarudi kwenye hiki kisa cha Umar ibn al-Khattab. Lilipoletwa lile shtaka, yule alileta shtaka akamwambia, si hata wewe Umar ulikuwepo, si uliona? Akamwambia kweli niliona, lakini moja kati ya mambo mawili. Ukitaka niwe shahidi tafuta jaji mwingine. Ukitaka mimi niwe jaji tafuta shahidi mwingine. Na mimi nitawahukumu kwa vile mtakavyoeleza, hata kama nimeona. Na huu ndio uadilifu. Yani unapokuwa shahidi wewe sio jaji. Unapokuwa jaji wewe sio shahidi. Kwa nini? Ili jaji asitumie fursa ya kuhukumu kwa utashi wake. Sababu inawezekana likaletwa shtaka hajaona, lakini akasema nimeona, haki ni ya huyu. Kama umeona shuka hapa uje usimame kwenye kizimba cha ushahidi ili tukuulize maswali. Maana kama umekaa kwenye kiti cha kadhi alafu wewe ndio shahidi, nani atakayekuuliza? Ukishasema nimeona ndio umeona, maana yake si utahukumu mwenyewe. Lakini unatakiwa ushuke usimame kwenye kizimba cha mashahidi. Yule ukisema nimeona, tunakuuliza baadhi ya maswali, ilikuwaje? Umeonaje? Ili mambo yaende sawa. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendesha mambo yake haya kwa ushahidi, ile hali haihitaji ushahidi, sisi binadamu itakuwaje? Ndicho ambacho hapa tunafunzwa na ndicho alichokielekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana ya haya sio kwenye kesi tu, sio kwenye kesi tu. Maana inawezekana mja mwema hana kesi, atakwenda kulipwa malipo mema, lakini naye pia anawekewa ushahidi. Ina maana ushahidi lengo lake si kutumia kwenye vitu hatari, hata kwenye vitu salama. Maana haya maneno tunafundishwa kutunza kumbukumbu kwenye mambo yetu, ili iwe rejea yetu, sawa niwe kwenye mambo ya kheri au iwe kwenye mambo yasiyokuwa ya kheri. Limetokea la kutokea, ushahidi hapa jamani. Ndio maana ukiangalia dunia inavyoenda sasa hivi wanasema ni alamu lauraq, ni ulimwengu wa makaratasi. Kwa nini makaratasi? Kwa ajili ya ushahidi. Wewe endesha gari vizuri unavyoendesha, lakini traffic ikikusimamisha anataka ushahidi. Mimi si nimegonga mtu kwani? Au hujagonga, lakini ushahidi uko wapi? Kwa sababu kukaa kwenye steering umekuja na madai kwamba wewe ni dereva, tunataka albayina. Albayina driving license hii hapa. Nenda bwana. Mimi Mtanzania jamani, sio kuhamia. Kweli waongea Kiswahili fasaha, lakini haitoshi, tunataka ushahidi. Ushahidi uko wapi? Labda cheti cha kuzaliwa au cha kupiga kura au vingine vingine. Kwa sababu una karatasi, huu ni ushahidi unatosha. Sasa na sisi Waislamu, hebu maisha yetu tuyaweke katika namna hiyo. Ile kwenda kienyeji yenyeji tuache. Unaweza ukakuta taasisi kubwa, yani watu wanaishi hawana hata kumbukumbu. Huyu kasema ni mwajiriwa, nalipwa kiasi gani kwa mwezi? 200,000. Kuna kumbukumbu? Hamna kumbukumbu. Tunaaminiana tu. Anakwenda pale kwa mhasibu kwa sababu huyu shekhe anachukua hela yake. Hapana. Lazima tuweke kumbukumbu. Wale wasiokuwa sisi hili wanalitumia vizuri kabisa, lakini sisi Waislamu bado tumepitwa. Na tunakuja kuona umuhimu wa hili pale ambapo panatokea vuta ni kuvute. Kuna mtu aliachishwa kazi kwa mdomo, kuanzia sasa huna kazi. Basi akaendelea tu, yuko pale mtaani, zunguka, miezi inakwenda, miezi 6, miezi 7, mwaka. Sio kaamua akapeleka kesi mahakamani. Bana, mwajiri wangu hata kunilipa, namdai milioni kadhaa. Mwite mwajiri wako. Bana, huyu mtu uliwahi kumwajiri? Maana ndio anapoanzia hapo. Ukishasema maana yake ushamaliza. Niliwahi kumwajiri. Ajira yake imeisha lini? Mwaka jana. Iliishaje ajira yake? Alimwambia tu wewe huna kazi kuanzia leo. Sasa wakati sisi hatukuwepo wakati unamwambia hivyo, hebu tunaomba documents. Tunaomba hiyo barua uliomwachisha kazi ya tarehe hiyo. Hamna barua. Kwa hiyo hamna ushahidi kwamba umemwachisha kazi. Basi utatakiwa umlipe. Sasa unafikiria kumbe ilikuwa barua moja tu ya mistari 6, nisingeingia kwenye hizi lawama. Lakini umeingia kwenye lawama kwa sababu umekwenda kinyume na Utaratibu. Allah mwenyewe ana waandishi wanaandika, wanatunza kumbukumbu, pamoja na kwamba yeye hasahau, anaona, anasikia na kila kitu anakijua, lakini utaratibu wa kutunza kumbukumbu upo. Hivi mnahisi Allah akawa dhaifu mpaka anahitajia mafaili? Hajawa na udhaifu huo, lakini mafaili yatakuwepo siku ya Kiyama kama ambavyo yapo hivi sasa, yanaendelea kutunzwa. Jambo jingine, Allah subhanahu wa ta'ala hapa amezungumzia vitu viwili, kheri na shari, lakini kwenye kheri akaika wazi, faman wajada khaira falyahmadillah, atakayelipwa kheri amhimidi Allah. Waman wajada ghaira dhalika, atakayelipwa kinyume na hapo, kinyume na kheri nini? Ni shari. Lakini hakuitaja hiyo shari kwamba waman wajada sharran, na atakayepata malipo mabaya. Amesema ghaira dhalika, yani ghaira alkhair, na kinachokusudiwa ni shari. Ni kama vile Allah anatuelekeza hapa kwamba jamani, mimi ninachowatakia hasa ni khairi, hii shari ni vierere vyenu tu, lakini mimi ninachowatakia ni khairi. Ndio maana khairi kaiweka wazi, lakini shari ikafumbwa fumbwa. Hii haina maana kwamba shari haitokei kwa mpango wa Allah, inatokea kwa mpango wa Allah, ijapokuwa shari halisi haiegemezwi kwa Allah. Na hii ndiyo maana ya maneno ya Mtume, washarru laisa ilaika, na shari haitoki kwako. Kwa maana gani? Ile shari halisi ambayo kukosekana kwake ni kheri haitoki kwa Allah, haipo hiyo. Shari halisi ambayo kukosekana kwake ni kheri, shari hiyo haipo. Bimaana linapokusibu jambo ukaliona la shari ni upande wako wewe, lakini hilo jambo lina upande wa kheri. Kwa hiyo Allah hakuna shari ambayo inaegemezwa kwake ikawa yote ni shari, haina kheri, haipo hiyo. Lazima itakuwa na upande wa pili ambao ni upande wa kheri. Shari yoyote, usibiwe na msiba, ufiwe na baba yako, si inaonekana hii ni shari na aliyepanga ni Allah, lakini shari hii nyuma yake haina kheri. Ina kheri. Inawezekana huyu aliyekufa kufa kwake kipindi hicho ni kheri, na wewe uliyefiwa ukivumilia ukiwa na subra kwako pia ni kheri. Kwa hiyo shari halisi ambayo kukosekana kwake ni kheri, hiyo haitoki kwa Allah. Sijui kama mnanielewa. Shari ambayo kutokuwepo kwake ni kheri, shari hiyo haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya maneno washarru laysa ilaika. Haina maana kwamba yale tunayoita ya shari hayajapangwa na Allah, yamepangwa na Allah, ijapokuwa katika mlango wa adabu pia ni kuto kuyaegemeza kwa Allah. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Kwenye shari wakamfumba huyo ambaye analeta shari, lakini kwenye kheri wakamtaja Allah kabisa, am arada bihim rabbuhum rashada. Nabiullah Ibrahim wakati anazungumzia shukrani na baadhi ya vitu anasema, wa idha maridtu fahuwa yashfini. Wa idha maridtu, ninapoumwa, sio anaponiletea maradhi, ijapokuwa maradhi ni kwa mpango wa Allah, lakini madamu maradhi kwa binadamu inaonekana ni kitu kibaya, ijapokuwa ni kibaya kwenye mtazamo, lakini upande wa nyuma kina mazuri yake. Kwa mtazamo huu kwamba ni kitu kibaya kibinadamu, akamtakasa Allah na huo ubaya. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, ninapoumwa Allah ndiye ambaye ananiponya. Lakini jambo la tatu tumalizie kwa haraka haraka, muda umeshataraddad. Allah kwenye kheri akasema, mnapopata kheri muhimidini Allah, faman wajada khairan falyahmadillah, atakayepata kheri amhimidi Allah, na kumhimidi Allah fi dunya wa fil akhirah. Watu wa peponi watakapoingia peponi watamhimidi Allah, da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Lakini vile vile duniani unapopata kheri mhimidi Allah. Ndio maana Muislamu yahmadullah ala kulli hal, anapopata kheri ambayo katika mtazamo wake ni kheri anasema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Anaposibiwa na jambo ambalo anahisi ndani yake kuna shari, lakini madamu anaamini kuna upande wa kheri anasema alhamdulillah ala kulli hal. Kwa hiyo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sifa ya waja wema. Wanapopata kheri hawasahau kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ba'd al-arifin, man lazama sab'a asha sa'idan wa mata hamida. Tunamalizia na hii nukuu.
Wanasema atakayelazimiana na mambo saba ataishi maisha mema na atakufa kifo chema. Idha arada an yaf'ala yaqulu bismillah. Jambo la kwanza katika hayo mambo saba, ili uishi maisha mazuri, ufe kifo kizuri, unapotaka kufanya jambo sema bismillah. Unapomaliza jambo sema alhamdulillah. Unapoona jambo la kukirihisha sema la haula wala quwwata illa billah. Unapoona jambo ambalo utalitukuza sema la ilaha illa Allah. Unaposibiwa na msiba sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Unapokosea sema astaghfirullah. Unapokusudia kufanya jambo mbeleni sema insha Allah. Mambo mangapi hayo? Saba. Nayarudia. Unapoanza kufanya sema bismillah. Unapomaliza kufanya alhamdulillah. Unapoona jambo linalo kukirihisha sema la haula wala quwwata illa billah. Unapoona jambo unalolitukuza sema la ilaha illa Allah. Unaposibiwa na msiba sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Unapokosea sema astaghfirullah. Unapokusudia kufanya jambo mbeleni sema insha Allah. Mambo saba ukilazimiana nayo, tahya sa'idan wa tamutu hamida. Faman wajada khaira falyahmadillah, atakayepata khairi amhimidi Allah. Na ni wingi ulioje wa khairi ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo maana yake tunatakiwa tukithirishe kusema alhamdulillah. Wa man wajada ghaira dhalika, atakayepata kinyume na hapo, hiyo siku ya malipo, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Na imetajwa nafsi kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinamshawishi mwanadamu katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Fil hadithi fawaid, tutaje angalau faida mbili tatu. Katika hadithi hii kuna faida kadhaa. Faida ya kwanza ni ubaya wa dhambi ya dhulma. Ubaya wa dhambi ya dhulma. Wakati tunasherehesha hicho kipengele tumetaja mambo mingi, hakuna haja ya kuyarudia mambo hayo, lakini ni kariri kwamba panapokuwa na uadilifu panakuwa na uendelevu, panapokuwa na dhulma panakuwa na uharibifu. Katika faida vile vile ni rahma za Allah au upana wa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufungulia milango ya tauba usiku mchana, muda wote unaweza kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akakusamehe bure. Fanya ubaya utakavyofanya, lau balagha dhunubu ka'nana samaa thumma astaghfarta rabbaka yaghfiru laka wala yubali. Lau madhambi yako yatajaza hii sehemu ya wazi mpaka yagote mbingu kule, lakini unapomwomba Allah maghfira, Allah anakusamehe. Faida ya tatu, fi hadithi ithbat wujud aljinn. Katika hadithi hii kuna kuthibitisha uwepo wa majini, na ulimwengu wa majini ni ulimwengu ambao hatuna mashaka nao sisi Waislamu. Ni ulimwengu ambao hatuna mashaka nao, ijapokuwa wengine wanatuona sisi kuwa ndio majini, lakini tunachoamini ulimwengu wa majini ni ulimwengu mwingine tofauti na ulimwengu huu wa kibinadamu. Majini ni viumbe wa Allah, Allah amewaumba kwa moto. Sisi binadamu ni viumbe wa Allah, Allah ametuumba kwa udongo, kama ambavyo malaika ni viumbe wa Allah, Allah amewaumba kwa nuru. Na asli ya majini huwa hawaonekani, ndio asli, ijapokuwa inaweza kutokea majini yakaonekana katika muonekano tofauti tofauti. Inawezekana akaonekana katika umbile la nyoka, katika umbile la mbwa, katika umbile la binadamu, au umbile lolote katika yale maumbile waliokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Na hakika katika huruma za Allah kwa waja wake ni kuufanya ulimwengu wa majini kuwa ulimwengu wa siri, si wenye kuonekana kwa macho yetu ya kawaida. Tofauti na hivyo, inawezekana tungepata wakati mgumu sana kuishi. Umuone jini katika muonekano wake wa kawaida, yani hata akiwa mwema kidogo anashtua, lakini tunaamini tunao, wapo wema kama ambavyo wapo vile vile waovu. Na inawezekana hapa msikitini tulipo wapo majini wema wanafuatilia darsa, kama ambavyo huko mabarabarani wapo vile vile waovu ambao nia zao ni kuwasumbua wanadamu kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo hadithi hii inathibitisha kwamba ulimwengu wa majini ni ulimwengu ambao upo nao ni viumbe katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawawezi kumdhuru yoyote au kumnufaisha yoyote isipokuwa kwa utashi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya nne ambayo tunahitimishia kwa kuwa muda tayari si rafiki, uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuhukumu, kiasi ya kwamba anamkusanyia mja kila namna ya ushahidi mpaka atakosa namna ya kukataa kosa lake. Hii ni kuonyesha ukamilifu wa uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ijapokuwa Allah alikuwa hahitaji hayo yote, lakini katika yale yanayoashiria uadilifu wake katika hukumu ni kukusanya ushahidi mbalimbali kiasi ya kwamba huyu mwanadamu atakosa namna ya kupinga kile ambacho atawekewa katika mizani ya matendo yake siku ya Kiyama. Lakini faida kubwa zaidi katika yote haya, hadithi kwa ujumla inaonyesha ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila chake, ukubwa wa Allah katika uwezo wake, ukubwa wa Allah katika ilmu yake, ukubwa wa Allah katika kila sifa aliyojisifia kwayo na kila jina alilojithibitishia. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa katika maana ya ukubwa. Allah ni mkubwa katika maana ya ukubwa. Ndio maana tuyaelewe vizuri maneno ya muadhini pale anaposema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar min kulli shay. Allah ni mkubwa kuliko kitu chochote kile ambacho unakijua. Kwa hiyo hii hadithi ni kana vile katika faida kubwa ilizobeba ni kutuonyesha baadhi ya maeneo yanayothibitisha jinsi ulivyo mkubwa ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo tutakuwa tumefikia tamati. Juma lijalo insha Allahu Ta'ala itakuwa ni siku ya Eid, Biidhnillah itakuwa ni siku ya Eid, au mna mashaka? Jumanne insha Allahu Ta'ala itakuwa ni siku ya Eid. Kwa hiyo automatic panapo uzima hatutakuwa na darsa. Ni siku ya kualikana, watu wakavunje mifupa, watu wakanywe supu. Ndio fursa hizi tena Waislamu, Hizi ndio Idi zetu na ndio kipindi cha kujimwaga mwaga, ndio kipindi cha kujinafasi. Tualikane ili tufurahi sote kwa pamoja, na hii ni Idi ya kuchinja. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kuchinja achinje vile vichinjwa vilivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala macho yetu yasiangalie wadhamini kwamba mwaka huu kutachinjwa ng'ombe 500 hapa Arusha, kuna wadhamini fulani, kwa hiyo mimi nina uwezo sichinji. Hapana, kuchinja ni ibada, haijalishi wamechinja wangapi, lakini kama una uwezo wa kuitekeleza sunna hiyo itekeleze kwa kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile kwa kutafuta ujira mkubwa uliopo katika kuitekeleza sunna hiyo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kuyatumia haya masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja katika kufanya kheri mbalimbali, ikiwemo vile vile kuendelea kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta takbira, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahi alhamd. Ni miongoni mwa adhkari ambazo Muislamu ukiwa katika shughuli zako unapopata wasaa unaendelea kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kufanya kheri mbalimbali. Hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi pamoja na Abdullah ibn Umar katika haya masiku radhiallahu ta'ala anhum, walikuwa wanaingia masokoni, wanayachangamsha masoko kwa takbira, wanawazindua watu, alafu watu wanaendelea kuleta takbira, kwani ni masiku ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni moja kati ya ibada ambazo tunahimizwa kuzikithirisha katika msimu huu. Hadha billahi tawfiq. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.